Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Viwanda na Biashara, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo katika msafara wangu, ndugu Sophia Mjema nayemwakilisha Katibu Mkuu CCM, lakini mwenyewe ni katibu wa siasa na uenezi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu na uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa na wilaya hii ya Mkuranga, Mheshimiwa Abubakar Kunenge, mkuu wa mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Chen Mingjian, balozi wa China nchini Tanzania, Dr. Tausi Kida, katibu mkuu ofisi ya Rais Mpango na Uwekezaji, na makatibu wakuu na manaibu wote ambao nimefuatana nao kwenye msafara. Namuona ndugu Ras wa mkoa huu na kamati ya ulinzi na usalama mkoa wako pamoja nasi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mkuranga na wilaya nyingine mliopo hapa, mwenyekiti na wajumbe wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania, wenyeviti wa kamati za kudumu za Bunge za bajeti, uchumi, viwanda na biashara, pamoja na wabunge wenyeji wa mkoa huu wakiongozwa na ndugu yetu Ulega, mbunge wa jimbo la Mkuranga, Bwana Gilead Teri, mkurugenzi mkuu wa Kituo cha Uwekezaji, ndugu Wu Kikian, mwenyekiti wa bodi ya Sapphire Float Glass na Goodwill Tanzania Company, ndugu Jack Feng, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Sapphire Float Glass Limited, wakuu wa taasisi za umma na taasisi za binafsi, viongozi wa vyama vya siasa mliopo nasi hapa, viongozi wa dini, wazee wetu wa Mkuranga, viongozi na wafanyakazi wa kiwanda cha Sapphire Float Glass, wageni waalikwa, wanahabari, wasanii na vikundi vya sanaa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nami niungane na wengine kumshukuru Mungu tujalie leo kukutana hapa kwenye hafla hii ya ufunguzi wa kiwanda cha Sapphire Float Glass hapa Mkiu, wilaya ya Mkuranga, mkoani Pwani. Aidha, nichukue nafasi hii kumshukuru Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, pamoja na Waziri wa Viwanda na Biashara na Mkuu wa Mkoa wa Pwani kwa kunialika kushiriki katika shughuli hii muhimu na kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi. Na wapongezeni pia kwa kuiratibu vyema shughuli hii. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, leo ni siku muhimu kwa sekta ya uwekezaji na sekta ya maendeleo ya viwanda nchini. Mara nyingi tumezungumzia kuvutia wawekezaji katika sekta ya viwanda, na sasa baada ya matayarisho ya muda mrefu matunda yake tumeanza kuyaona. Kwani kwa kweli viwanda vimekuwa vikianzishwa kwa wingi ndani ya nchi yetu. Takwimu za mkuu wa mkoa wa Pwani anasema mkoa wa Pwani peke yake una viwanda 1525 kwa hadhi tofauti tofauti. Lakini pia kwa takwimu za Kituo cha Uwekezaji TIC mpaka Septemba mwaka huu, kituo kimesajili jumla ya miradi 417 katika sekta ya viwanda kati ya Januari 21 na tarehe 15 Septemba mwaka huu, yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 5 na 39 milioni, sawa na shilingi za Tanzania trilioni 12, ikiwa ni wastani wa dola za Marekani milioni 12 kwa kila mradi. Na hapa sijazungumzia takwimu za viwanda ambavyo havijasajiliwa na TIC. Kwa hiyo kazi ya ujenzi wa viwanda inaendelea vyema. Ndugu zangu, uwekezaji huu katika kiwanda hiki ni wa aina yake kwa sababu nne kubwa. Moja, huu ndio mradi mkubwa zaidi tangu tuanze kusajili miradi hii, ukiwa na thamani ya dola za Marekani milioni 311 sawa na shilingi bilioni 745 na milioni 700 na za Kitanzania. Pili, hiki ndio kitakuwa kiwanda kikubwa cha kutengeneza vioo vya ujenzi katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na cha nne kama ilivyosemwa hapa ndani ya bara la Afrika. Kama alivyosema kwamba viwanda vingine viko Afrika Kusini na kule Nigeria.
Nimenongonezwa na tumemsikia waziri wa biashara hapa kwamba kiwanda hiki kitakwenda kuzaa viwanda vingine vya kuzalisha mambo mengine kadhaa vikiwemo vioo vya gari. Hongereni sana wanamkuranga kwa kupata kiwanda hiki na viwanda vingine vitakavyotokana na kiwanda hiki. Lakini sababu ya tatu, kama mwekezaji alivyosema kwamba 75% ya bidhaa zitakazozalishwa hapa zitauzwa nje ya nchi na kuletea taifa letu fedha za kigeni. Hii inamaanisha kuwa kiwanda hiki kitakuwa chanzo kikubwa cha fedha hizo za kigeni. Na sababu ya nne, kiwanda hiki kinatufanya tuwe washiriki imara katika soko kubwa la Afrika kupitia mkataba wa biashara huru barani Afrika, na kwamba kiwanda kitatoa ajira 1650 ikifikia uzalishaji kamili. Kwa hiyo hizo ndizo sababu nne kubwa zinazofanya kiwanda hiki kiwe na umaalumu wake. Nawapongeza sana Kituo cha Uwekezaji, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji na wadau wengine wote kwa kuendelea kuboresha mazingira na kufanikisha uwekezaji makini kama huu. Sasa niwakumbushe muendelee kuweka mazingira bora zaidi ili tuweze kuvutia wawekezaji wengi zaidi na kukuza ajira zaidi kwa vijana na kujenga uchumi wetu. Aidha, nichukue nafasi hii kumpongeza mkuu wa mkoa wa Pwani na uongozi wa wilaya na halmashauri zote za Pwani na wananchi wa mkoa wa Pwani kwa ushirikiano wenu na wawekezaji. Kipekee ni upongeze uongozi wa wilaya ya halmashauri ya Mkuranga na halmashauri ya Mkuranga kwa kutoa maeneo ya uwekezaji, lakini pongezi kubwa zaidi kwa ndugu yetu nani Mohamed au Ahmed Abdul Hamid, Abdul Wahab au Abdul Wahab Mohamed. Tunakushukuru sana kwa kazi kubwa uliyofanya ya kutoa eneo ili kiwanda hiki kiweze kuwekezwa. Hongera sana. Lakini nitoe wito kwenu kuyatumia vyema mapato yanayoongezeka kuendana na uwepo wa viwanda vya aina hii kwa halmashauri, kwa kuongeza huduma kwa wananchi badala ya kwenda kuongezeana posho za vikao. Lakini jengine, kiwanda hiki kinatumia rasilimali na kuchimba mali ghafi katika maeneo yetu. Kwa hiyo niziombe halmashauri ambazo mali ghafi zinatoka kwao na wanalipwa kuweka vizuri mazingira ya maeneo ambayo mali ghafi hii inachimbwa. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimeelezwa kuwa float glass ni aina ya vioo vinavyotumika katika ujenzi wa majengo makubwa na marefu ambayo hutengenezwa kwa kutumia utaalamu na ujuzi unaohusisha teknolojia ya hali ya juu na mitambo yenye nguvu. Uwekezaji wa aina hii hapa nchini ni mapinduzi makubwa ya kuimarisha uchumi wetu. Ni matarajio yangu kuwa kiwanda hiki kitachochea uwekezaji katika sekta ya ujenzi wa majengo ya aina hiyo, yani real estate hapa nchini. Vile vile nimeelezwa kuwa kiwanda hiki, na sote tumesikia, kinatarajia kuzalishwa tani 700 za kioo kwa siku kitakapoanza uzalishaji kamili wa awamu ya kwanza. Sasa huu ni uzalishaji mkubwa sana, na katika uzalishaji huo ni 25% tu ndiyo itaweza kuuzwa hapa nyumbani. Hivyo tutegemee kukuza biashara yetu na nchi za jirani ambazo zimetajwa hapa, nazo ni Kenya, Zambia, Uganda, Msumbiji, Rwanda, Afrika Kusini, Burundi na Madagascar. Kwa hiyo tutegemee kukua kwa biashara yetu. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, serikali imefanya maboresho mengi ya kisera, kisheria na kanuni ili kuhakikisha mazingira ya uwekezaji na biashara nchini yanaendelea kuwa bora zaidi. Mwaka jana 2022 tulitunga sheria mpya ya uwekezaji Tanzania ambayo kwa kiasi kikubwa imeweka mazingira bora ya uwekezaji na kutatua changamoto mbalimbali ikiwemo utoaji wa vivutio kwa wawekezaji wa kimkakati kama huyu wa kiwanda hiki cha glass. Pia Pia sheria hii mpya imeweka mkazo katika kuwawezesha wawekezaji wa ndani na kutafuta marekebisho na tukafanya marekebisho ya sheria ya ajira za wageni ambayo imetatua changamoto ya muda mrefu ya kuwezesha upatikanaji wa vibali vya kazi na ukaazi kwa wafanyakazi wa kigeni. Niwakumbushe wawekezaji kuendelea kutekeleza takwa la kisheria la mpango wa urithishwaji wa ujuzi kwa wazawa, yani succession plan, kama ilivyobainishwa katika sheria yetu ya ajira na mahusiano kazini. Njia hii itawasaidia Watanzania wengi kupata ujuzi na ajira, lakini pia itasaidia mwekezaji kupunguza gharama ya kuajiri wataalamu kutoka nje. Nataka Ofisi ya Waziri Mkuu, hususan idara ya kazi, tumemwona naibu waziri, iendelee kusimamia sera hii kikamilifu. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, mwezi Julai mwaka huu nilipofanya uamuzi wa kuunda ofisi ya Rais inayosimamia masuala ya mipango na maendeleo ya uwekezaji, nilieleza azma yangu ya kutaka kuhakikisha mipango ya nchi nzima inasomana katika ngazi zote. Vile vile nilitaka kuimarisha jitihada zetu za kuvutia uwekezaji kwa kuhakikisha tunatatua changamoto wanazokabiliana nazo. Aidha, serikali inaendelea kuwekeza kwenye mifumo ya utoaji huduma ili kupunguza urasimu, kutekeleza hatua za kiuchumi ambazo zimepokelewa vyema na wadau wetu wa maendeleo. Sasa huu ndio ulikuwa wito wangu, kuweka mazingira bora ya uwekezaji, lakini kuweka mifumo inayorahisisha usajili, lakini pia kutoa huduma kwa wawekezaji. Mheshimiwa Waziri wa Nchi ameeleza kwamba ameninong'oneza kwamba wiki ijayo tarehe 25 mwezi huu, wiki ijayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu atazindua mfumo wa kielektroniki wa kuhudumia wawekezaji, yani Tanzania Electronic Investment Window. Mfumo huu utaunganisha taasisi 12 za serikali zinazotoa huduma kwa wawekezaji. Hivyo wawekezaji wanaopenda kuanza biashara zao Tanzania watapewa msaada katika masuala muhimu yanayohusiana na usajili wa kampuni, upatikanaji wa ardhi, vibali, leseni na huduma mbalimbali muhimu kupitia dirisha moja la huduma kwa wawekezaji ndani ya kituo chetu cha uwekezaji Tanzania. Hapa nirejee maelekezo yangu kwa wizara na taasisi zote za serikali zinazohusika kuhakikisha zinatoa ushirikiano unaopaswa katika utekelezaji wa mfumo huo ili tuweze kuvuta zaidi wawekezaji. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, katika hatua nyingine, na kama tunavyojua, China na Tanzania zinafurahia urafiki wa uhusiano wa kidiplomasia wa kihistoria ambapo mwakani tutatimiza miaka 60. Uhusiano huu umewezesha nchi zetu mbili kuimarika kiuchumi kupitia uwekezaji na biashara. Uwepo wa wawekezaji wa kiwanda cha Sapphire nchini ni mfano mzuri sana wa kielelezo cha mahusiano mazuri baina ya nchi zetu. Lakini zaidi ya Sapphire, China ipo Tanzania katika sekta kadhaa kama vile miundombinu, madini, kilimo, viwanda, mahoteli, majengo ya biashara, sekta ya fedha na kadhalika. Napenda kutumia fursa hii kuendelea kuyahakikishia makampuni yote yaliyowekeza Tanzania kutoka ndani na nje ya nchi kwamba mali zenu zipo salama na kwamba serikali itaendelea kuwekeza au kuweka mazingira mazuri kwa biashara zenu kufanikiwa. Sasa nirudie tena kwamba uwepo wa makampuni mengi ya China hapa Tanzania yanapelekea au yanaonesha dhahiri uhusiano mzuri uliopo baina ya nchi zetu mbili. Na faraja yetu ni kwamba wakati nilipofanya ziara nchini China, tulipanda kutoka urafiki ule tuliozoea wa kawaida, sasa tuna urafiki wa kimkakati ambao tayari mkakati wenyewe ni kushusha Tanzania viwanda vikubwa vya aina hii, na tutarajie mengi zaidi kuja ndani ya nchi yetu. Nasi tunawahakikishia mazingira mema na kwamba uwekezaji wao Tanzania Tunawahakikishia mali zao zitakuwa salama na uwekezaji wao utazalisha faida, na kwamba serikali na wananchi pia watafaidika kupitia kodi, ajira salama na faida nyingine za kiuchumi na kijamii. Nimemsikia waziri wa biashara akiongea kwamba 80% ya malighafi ya kiwanda hiki inapatikana Tanzania isipokuwa 20%. Lakini ile 20% inapatikana Tanzania, na akaomba serikali kuu imsaidie kutengeneza mazingira ili wawekezaji hawa waweze kuipata malighafi ile, na kwamba ile fedha inayoagiza 20% ibaki hapa Tanzania. Tunalichukua na nikuhakikishie tutalifanyia kazi pamoja. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, sasa nahitimisha hotuba yangu kwa kutoa shukrani zangu kwa ofisi na taasisi zote za serikali zilizofanya kazi kwa ushirikiano kufanikisha uwekezaji huu mkubwa hapa mkoani Pwani. Natambua kuwa haikuwa kazi ya ofisi moja ya serikali kufanikisha mradi huu. Hivyo nawapongeza sana nyote kwa kazi kubwa na ya ushirikiano, jambo linalonipa picha kubwa kwamba ofisi zote za serikali zikishirikiana kwa karibu kunawasaidia wawekezaji na tija zaidi inaonekana. Lakini ili hayo yote yafanyike, natambua kuwa wananchi na jamii nzima inayozunguka mradi nayo ina nafasi kubwa ya kufanikisha uwekezaji wa namna hii. Hivyo nao nawapongeza tena wananchi wa Mkuranga na Watanzania wote kwa ujumla kwa kuendelea kuwapokea vyema wawekezaji pindi wanapofika kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa mbunge wa Mkuranga, umeongea mengi ambayo serikali imefanya ndani ya jimbo lako, lakini umeongea pia changamoto zilizobaki ndani ya jimbo lako. Nikuhakikishie tu kwamba mawaziri wenzio wako hapa na wale walioguswa na changamoto zako wamezichukua na mtakwenda kushirikiana kuzifanyia kazi. Kama mnavyojua, serikali yetu haina maneno maneno, ni serikali ya vitendo. Tunasema na tunafanya, kwa hiyo tunakwenda kufanya. Lakini nisisahau shukrani nyingi sana kwa wanamkuranga na wazee wangu wa Mkuranga kwa zawadi mlizonipatia, nashukuru sana. Baada ya kusema hayo, na kwa kuwa kiwanda hiki nimeshakifungua, basi niwatakie mafanikio mema katika mradi huu na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nawapongeza sana Sapphire Glass Limited kwa uwekezaji huu na nawahakikishia ushirikiano wa serikali. Tupo pamoja, wasiogope, waendelee kuwekeza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, naomba wote kwa heshima na taadhima tuinuke, tupeperushe bendera, tumuage Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye bado anaendelea na majukumu ya bendera. Peperusha bendera wanamkuranga.